I have a problem, Archbishop. The organizing committee wamejitambulisha hata kwa M-Pesa as NBC, Nairobi Business Community. Ai, kanisa langu hapa nikiwa Nairobi ni Nairobi Baptist Church, NBC. Kwa hivyo nadhani mapato mengine yataelekea huko. Nakumbukeni wakati mwingine tulikuwa sisi na kina Raila tusikia mambo ya Nairobi Business Community. Uoga ulikuwa unaingia kabisa. Kulikuwa Uhuru Park akufikiki. Kumbe we can have a beautiful Nairobi Business Community in a beautiful place. Kamukunji, hapa, what is the name of the street again? Imakima, not even Nyamakima. Hapa, River Road yenyewe. When I was young growing up, baba yangu alikuwa anakuja kununua vitu kwa duka ya Wahindi hapa before the Africanization policy. Nchi ikawa yetu. Kwa hivyo uoga ni kitu kibaya. And I don't want to preach. I just want to say it as it is. Mahali tumefika sisi wengine tunamwenzi tu Mwenyezi Mungu. Wengine tunakosoana and we tell it as it is. Kwanza huyu kijana mjumbe wenu wa Starehe is one of you. Yaani bwana Mwango kijana, hata mama yake wenyewe I was told, I did a little uchunguzi. Watu wakikomba, ya, ni kama mama alikuwa na duka hapo, huyu ni mtoto mzaliwa hapo. Na naelewa shida zenu. Mama ako hapo. I think kura nyingi ulichaguliwa, ulipatiwa na mama because it's a business lady. And sasa hivi ili muendelee, shida tulio nayo Kenya hii, Mheshimiwa Senator Sifuna amefika, tunakukaribisha sana Senator wa Nairobi. If we go that way, hatutakuwa na nchi. Na kwa hivyo this is serious work. Kutoka leo Archbishop, I'll look for you because I know you. I know the power of prayer. And together with these others, Archbishop Margaret, tunasema pole, ni lazima tuheshimu pia mahali pa kuabudu. Constitution 2010 is very clear on these issues. So if we either worship God in truth, sincerely, with integrity of heart and spirit, nchi itaenda mbele. Lakini atakuwa we get hypocritical spirit, wanakuja, wanaenda, wanyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu. And the opposite is kuumiza watu wetu. Wengine sisi hatutakubali kwa heshima zote. Now, was it Mark, Mheshimiwa Amos? I thought you said the presidents watarajiwa, future president. Ukasema Ndindi ni mmoja wao, Sakaja ni mmoja wao, Si hawa ni ndugu zangu wadogo. Ngoja Kalonzo kwanza aendelee. I'm quite sure they can afford. We have some business to do. We have the business ya kuimarisha Kenya hii, to make it a respectable nation and to be able to play the role of a very effective, very effective opposition. Ombeeni nchi. And kanisa, this time we want to hear the voice of the church. Bwana Yesu asifiwe.